Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au nakupitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, na ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa ukiweza kuhabarika kwa kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwa ukiweza kuzihitaji. Basi bila shaka utakuwa ukiweza kuzihitaji kwa kuweza kunufaika, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kutaarifu ya kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, nawe bila shaka unaweza kuipata popote pale. Maoni yako ni muhimu kabisa, niandikie kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu, na pindi ambapo tukiweza kujuzana yale yote mazuri ambayo yanaendelea sasa hivi ndani ya soka. Bana, unafahamu ya kwamba klabu ya Young African chini ya kocha wake Miguel Gamondi wameendeleza ubora, na unaambiwa ya kwamba kocha huyo pengine mapema kabisa anaweza kuongeza mkataba wa kuweza kuendelea kuisalia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Unaambiwa mara baada ya kuweza kutoa ripoti ya juu ya kuweza kuendelea kubakia na kikosi cha klabu ya Young African, unaambiwa kocha Miguel Gamondi ameweza kutangaza kwamba kuna nyota ambao anawahitaji na wengine wangeomba kwamba waweze kumpisha. Unaambiwa mabosi wa Yanga chini ya rais wa timu hiyo, hapa anazungumzia bwana Engineer Hersi Said, umeendelea kufanya vikao na kocha mkuu wa timu hiyo Miguel Gamondi aliyemaliza mkataba wake ili asalie kikosini, huku Mwargentina huyo akipiga hesabu za kuondoka kwenda kujitafuta changamoto nje ya klabu hiyo. Yanga ilimsaini Gamondi kwa mkataba wa msimu mmoja akichukua mikoba ya Mtunisia Nasreddine Nabi, na sasa inahaa kuhakikisha na muongeza mkataba kutokana na mafanikio aliyoipa timu hiyo. Lakini hadi muda huu kocha huyo hajamwaga wino, huku akihusishwa na klabu za Afrika ya Kusini. Moja ya vigogo wa timu hiyo ambalo hakupenda kuweza kutajwa jina aliweza kusema bado Yanga haijakata tamaa kuhusu kumbakisha kocha huyo, lakini jambo ambalo linazidi kuwa gumu. Leo Alhamisi, Yanga na Gamondi wanatarajiwa kukutana katika kikao cha mwisho ambacho kitaamua hatima ya kocha huyo ya kuweza kusalia katika kikosi cha klabu ya Young African ama kuondoka. Huku kukiwa na maoni mengine yakiweza kutolewa. Ni moja kati ya uchambuzi ambao waliweza kutoa Shaffih Dauda, mchambuzi wa michezo kutoka pale Clouds. Yeye alisema kwamba msimu ujao tuwe na kanuni ya kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni katika ligi yetu, lakini nafasi ya kipa haitakiwi kuwa na mchezaji wa kigeni kabisa. Hii itatujenga timu bora ya taifa na eneo la goli. Tazama kipa kama Mshery ni miongoni mwa makipa mahiri alivyokuwa Mtibwa, maana kule alikuwa anacheza, lakini maisha yakawa tofauti alivyojiunga na Yanga. Lazima tuwape nafasi ya wachezaji vijana. Juma Kaseja kaanza kupewa nafasi alivyokuwa anasoma sekondari ya Makongo. Hii ilimfanya Kaseja kuwa moja ya makipa mahiri katika soka letu. Na sasa maoni ya mashabiki wanasemaje? Mwingine anasema kwamba huu ni uchizi wa hali ya juu, kwani kabla ya sheria ya wageni kuja hao wazao waliwahi kufanya nini zaidi ya kuwa kichwa cha mwenda wazimu? Kitu pekee Tanzania tunapaswa na kujivunia ni hawa wageni waliokuja kuipa hadhi ligi yetu mpaka kufikia namba 5 Afrika na vilabu vyetu kufanya vizuri Afrika. Kwenye ishu ya taifa hapo msitafute mchawi, sisi ni kichwa cha mwenda wazimu. Huyo anaitwa Aidan Maxwell Stuart Marcus anasema kwamba kwani hiyo Mtibwa mpaka inashuka daraja ilikuwa inadakiwa na kipa wa kigeni? Anzisha timu yako, weka wazawa tu. Unaona bana. Huyu hapa anaitwa Mwaya Idi anasema kwamba sisi tunaitakia mema Yanga tu, wewe na taifa lako mtajua wenyewe, kwanza mpira hamjui. Unaona bana, watu wanakataa. Acheni waonyeshe uwezo wao mbele za wageni, maana mbeleko itawasaidia kama tukiendekeza kauli za uzawa. Anaitwa Musu Karoje. Huyu anaitwa Mustafa Raus anasema kwamba jitathmini mtoa posti na watathmini wachezaji wako wa Kitanzania wakubali kujifunza, kwani hapo zamani nafasi walikuwa wanapewa mwanzo mwisho, lakini hakuna walioongeza. Unaona bana. Idaya Lukinga anasema waacheni wacheze vyovyote, nyie wenyewe hamwathamini kwenye timu ya taifa. Unaona kwamba Daudi Singhondo anasema kwani kuna ulazima wachezaji wa timu ya taifa watoke kwenye klabu wachukue wale madogo waliochukua kombe pale Zanzibar, watengeneze timu yao ya taifa huku kwenye klabu mtu wache kabisa, maana heshima ya football inatoka huku na tena inatokana na wachezaji wa kimataifa. Huyu hapa Aubrey Aja anasema ya kwamba kumbuka kipindi ambacho hatujaweka wa kimataifa huko ligi yetu ilikuwa haijulikani na hata timu zetu zilikuwa hazifanyi vizuri kimataifa, lakini baada ya kuweka wachezaji 12 wa kimataifa leo ligi ni ya 5 kiubora na timu zinafanya vizuri kimataifa. Sasa tuwapunguze afu turudi tena nyuma kisoka. Unaona bana. Kwa hiyo watu wakawa wanazungumza kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, namna ya kuweza kufanya. Wanagoma kabisa mashabiki kwamba kupunguzwa kwa wachezaji, na wakati msimu ujao na kati msimu uliopita wenyewe ndo waliweza kuweza kuwaongeza hao wachezaji. Kwa hiyo watu wamegoma kabisa kusikia kauli ya mchambuzi hapa, anazungumzia bwana Shaffih Dauda juu ya kuweza kuongezwa ama kupunguzwa wachezaji wa kimataifa na kuweza kuwaleta wachezaji ambao ni wazawa kuwapa nafasi. Unaona bana. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mambo huko kwa wekundu wa Msimbazi. Taarifa ni kwamba pengine mambo yamezidi kuharibika zaidi baada ya uongozi kupitia bodi ya wakurugenzi kuweza kujiuzuru mapema kabisa, wakishinikizwa kwamba waweze kufanya kumpisha, kwa sababu wanadaiwa kwamba aliyekuwa CEO wa zamani Barbara pengine anaweza akarudi kwa mara nyingine ndani ya kikosi ya klabu ya Simba. Unaambiwa vilabu vilivyo mpa jeuri Stephane Aziz Ki mpaka sasa hajasaini mkataba na klabu ya Young African ni Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis, Wydad Club, Pyramid Farbat Al Ahly na Yanga. Ndio hivyo kama mlivyosikia, kaaga uongozi mpaka mashabiki. Kama ataondoka Yanga basi ataondoka kama mchezaji huru, na Yanga haitambulia hata mia kwa Stephane Aziz Ki.